Kuja kawaambie, tunasema hivi, uchaguzi hautakuwepo. Uchaguzi hautafanya nini? Sio kwamba sisi tutasusa, hasusi mtu. Uchaguzi hautafanya nini? Hata wanayetaka kushiriki CCM hawatafanya uchaguzi. Tunataka tusomeke vizuri injini yetu wote, tunahitaji kuheshimiana. Hawa watu ambao wamechoka miaka 60 hawajamaliza chochote.
Hii ni sauti ya kwanza ambayo unamsikia muda huu aliyewahi kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anamzungumzia Benson Kigaila, wakati anahamasisha kuhusiana na kauli mbiu ambayo Chadema wanayo muda huu ya no reform no election. Wakati anaongea, ukimsikiliza vizuri, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anahamasisha zaidi kuhusiana na namna au kuhusiana na mabadiliko ambayo yanatakiwa yafanyike kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, especially kwenye kusimamia masuala ya uchaguzi, ndivyo. Na alikuwa ni mtu ambaye anasisitiza sana namna au na jinsi ambavyo serikali inatakiwa kuifanya, ndivyo.
Kusema utazuia uchaguzi ambao huna uwezo wa kuuzuia, maana yake unataka CCM apite bila kupita.
Lakini hii ambayo unaisikiliza muda huu ni sauti ya pili ya huyo huyo aliyewahi kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nazungumzia Benson Kigaila Bara. Baada tu ya kujengua kwenye chama hiko, ameongea namna ambavyo Chadema walivyo na hii kampeni yao ya no reform no election, na kusema kwamba unapogomea uchaguzi unakuwa unampa fursa yule mpinzani wako kupita pasipo kupingwa, ndivyo. Sasa nikaona sio budi nipitie maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho amekisema huyu aliyewahi kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namzungumzia Kigaila, kuhusiana na hiki ambacho yeye amekisema, na watu wamekuja kucomment mambo mbalimbali kuhusiana na the way au kuhusiana na jinsi ambavyo yeye alichokisema tu baada ya kujengua kwenye chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na akasema masuala mengi sana kuhusiana na chama hicho. Sasa ya kulisikia hili, wadau walikuwa na maoni yapi? Sasa huu ni moja kati ya mtu ambaye ameandika ujumbe wake baada ya hii video kuishare kwenye ukurasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye social media, anazungumzia Instagram. Huyu jamaa ameandika kwamba siasa ni utapeli, ndivyo, na akasema kwamba tumpongeze au tupongeze au uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wamekuwa na uongozi imara ambao umekuja kuleta au umekuja kuwahamasisha watu zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Huyu mwingine akasema hivi Mbowe anajisikiaje kutokana na hiki ambacho kinaendelea muda huu, ndivyo. Huyu mwingine akasema kwamba siasa umekuwa ni mchezo mchafu ambao unahitaji akili sana ili uweze kuuelewa, kwa sababu usipokuwa muelewa huwezi ukajua ni kipi ambacho kinakuwa kinaendelea, ndivyo. Huyu mwingine akasema kwamba ni muda sahihi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendelea kupambana zaidi na kutokukatishwa tamaa na aina yoyote ile, kwa sababu kukata kwao tamaa ndiyo kuendelea kufanyika kwa madudu ambayo yameendelea yanafanyika muda huu, ndivyo. Huyu mwingine akasema kwamba ni muda sahihi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendelea kupambana zaidi na kutokukatishwa tamaa na kitu chochote. Huyu mwingine amesema kwamba inawaunga mkono kabisa moja kwa moja Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutokana na hii kampeni yao ambayo imekuja kuwafufua watu wengi ambao tulikuwa hatujui namna sahihi ya kutetea haki zetu, namna sahihi ya namna uchaguzi unatakiwa uendeshe, namna sahihi ya jinsi ambavyo hawa wakurugenzi ambao wanasimamia masuala ya uchaguzi hawa tunasema mawakala, ambavyo the way wanatakiwa wapewe ile opportunity ya kusimamia uchaguzi pasipokuwa na kizuizi chochote ambacho wewe kutokana na hiki ambacho katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, namzungumzia Benson Kigaila, baada tu ya kutoka kwenye chama hiki ameongea maneno ambayo inawezekana kwa namna moja ama nyingine ni kujitafutia maybe nafasi kwenye chama ambacho maybe kwa upande wake anaweza kawa anatamani kwenda kwenye hicho chama, au kuna vitu ambavyo ameviona kwenye chama hiki cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwake imeona kwamba havimpendezi. Na kumekuwa kuna mwenendo ambao sio mzuri wa baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kujiondoa kwenye chama hiki, kuona kwamba kile ambacho wanakipata kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameona kwamba hakiwafai, na kumekuwa kuna mwendelezo ambao umekuwa sio mzuri. Je, wanahisi kwamba mwenendo ambao Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaendana nao sio sahihi, au kuna namna fulani ambavyo wenyewe wanataka kwamba tukiwa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunataka kiende hivi na hivi, labda maybe namna ya uendeshaji wa chama hicho ndio umewashinda wao kutokuendelea kubaki kwenye chama hicho, au kuna kitu ambacho wanawezekana wakawa wanakitaji wao kama wao, ndivyo. Sasa wewe kutokana na hizi kauli mbili ambazo ameziongea aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namzungumzia ndugu Kigaila, umezipokeaje kwa upande wako? Ndivyo wewe kama mdau wa Mbayu TV. So kama hujatufollow kuna ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Mbayu TV, na kama hujasubscribe channel yetu ya Mbayu TV on YouTube, basi make sure unafanya hivyo ili wa kwanza kupata habari na matukio ambayo sisi tunakuwa tunayaweka humo ndani. Lakini usisahau kumfollow Mr. Info JB kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia kaa hivyo.